Totally imefeli, yani ni kama wanatuuzia kicheche tu, haiwezekani, kwa sababu walengwa halisi hawajapata yani njia sahihi ya kukopesha. Na sisi wachimbaji wadogo, sio kwamba wachimbaji wadogo wanataka pesa cash, wanataka vifaa vya kuchimbia. Mfano, Mheshimiwa Waziri, leo mimi nikija benki hapa nataka kununua basi au mtambo, mimi nitapewa kwa sababu nina collateral nyingine ya kuattach pale, lakini njia ya kuwakopesha moja kwa moja wachimbaji labda wapate compressor, labda wapate vitu gani. Mwaka wa sita kila siku tunaambiwa, ukumbuke vizuri, mwaka jana waziri mkuu aliambiwa wana vikundi vitatu ambavyo watatoka mwaka huu, leo ni vitano mwaka huu. Je, mwakani tutakuwa na 10 vya mdomoni? Mheshimiwa, ningeomba hizi taasisi zetu za fedha labda muwe na utaalamu zaidi ili mje na jawabu sahihi, sio kila mwaka kupanga. Unajua sisi mkiondoka hapa ndo tunaanza kuzungumza NBC itakopesha, CRDB itakopesha, walisema kwenye maonyesho. Wakija kwenu ni swali moja tu, hawezi kugeuka. Kwa hiyo mjipange vizuri ili wakija wapate mikopo. Mimi nataka kusema ukweli, hata hizo semina vikundi vitano tukikuuliza umewapataje, umewapata wapi? Au umeenda kwa broker akakukusanyia watu wake. Wachimbaji halisi, wachimbaji wadogo walioko kule ambao wanataka tu vifaa, na vifaa viko hapa, watu wanakopesha. Unashindwaje kutafuta njia sahihi hata kutumia sisi watu wa halmashauri? Tunavyo vikundi vinavyokopesheka vinafanya vizuri, tukuonyeshe kwamba dili na hiki kikundi kikopeshe mitambo alafu kifanye biashara kikulipa.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Labda nifafanue jinsi tulivyopata hivi vikundi. Kwanza tulishirikiana na FADEV. FADEV ni NGO ambayo imedili sana na mambo ya madini na wako hapa Geita. Sisi NBC tawi la Geita pamoja na makao makuu tulikuja hapa Geita, tukaenda huko kwenye machimbo, tukaona wenyewe hali halisi, tukajaribu kujifunza mchakato wote unaofanyika kule na tukaweza kujifunza vitu vingi, kwa sababu tulisema hatuwezi tukaanza tu kutoa pesa kama hatujui, tutapoteza hizo pesa, na hilo alikuwa lengo letu kupoteza. Kwa tumefanya huo mchakato na tumeweza kutambua vikundi vichache ambavyo tunasema sasa tunakwenda kwenye pilot na tunategemea kila mwaka vitaendelea kuongezeka, lakini hivyo ndivyo jinsi tulivyofanya. Kwa hiyo tulikwenda chini kabisa kuweza kujifunza na kuelewa. Najua sio kitu rahisi kukopesha madini, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya changamoto na riski zilizopo, lakini ndio maana tumejitahidi kwenda na kujifunza, alafu tunarudi na kuendeleza. Lakini pia sisi kama benki tunao wataalamu sasa wa gold ndani ya group la Absa, tulikuwa hatuna. Sasa hivi tuna specialist wa gold ambao ni majiolojia, wanaangalia ukanda wote wa Afrika. Hata tukipata zile ripoti za jiolojia, wao wanatusaidia kuweza kuziweka katika njia halisi ambazo zinaingia kwenye mifumo ya kibenki, na huo ndio mtizamo wetu kwenda mbele.
Ndio uulize au umekopa? Ndio mwenyekiti wao.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Geita kwa muda mrefu. Wachimbaji wote ninawafahamu, hakuna mchimbaji ambaye ameweza kufikiwa kutaka kupewa mkopo na mabenki. Mfano juzi tu NMB walituitisha Mwanza. Mwanza watu wamehamasika wakaenda kwenye kongamano lao, lakini sasa hivi ukiwatafuta wale viongozi wa benki simu zao zetu hawapokei. Matokeo yake wao wameingia mikataba na makampuni yanayouza vifaa ambavyo Geita havifanyi kazi kwa mchimbaji. Hawajaja kujua wachimbaji wa Geita wanahitaji nini. Shida iko hapo. Naomba Mheshimiwa Waziri ulifahamu, migodi yetu ni underground kwa asilimia 95 Geita. Wao wanaingia na makampuni yanayouza excavator na mabulldozer. Lini excavator itaingia duarani kwenye mita 70? Hawajui kama kuna pampu, kuna kompresa, kuna mitarimbo.
kuna jackhammer ambazo ndizo zinazokuza teknolojia hii ambayo inatangazwa leo ili tuweze kukua. Naomba hilo walifanye, alafu mwakani watoe taarifa zinazofanana na mikopo, na tutakuwa na angalau watu wawili wataonyesha mfano kwamba huyu tumemwondoa pale, amekuwa. Shida yetu sio pesa taslimu, ni vifaa ili tuweze kusonga mbele na teknolojia inayotangazwa mwaka wa 4 sasa tuweze kuona matokeo yake. Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako tutatoa hiyo listi ya wachimbaji ambao tumeweza kuwafikia sisi kama NBC, lakini pia nitakaa na mzee wangu waweze kuweza naye kuhakiki hayo majina. Lakini tukishaanza tu kutoa mkopo wa kwanza, nitakuja kutoa taarifa kwako, lakini pamoja na mzee wangu kutoka kwenye kile chama na Mheshimiwa mbunge Kasheku, ili wote tuwe kwenye mstari mmoja. Ila ipo listi sasa hivi tunaweza kushare walau tujue haya ndio majina ambayo tunafanyia kazi, na tukishatoa mkopo tena tutaripoti, ila inabidi tuanze japo kidogo. Najua kuna presha kubwa, tufanye kwa hatua kubwa sasa hivi, lakini hii ni safari, na safari hii itaanza kwa hatua kidogo kidogo, lakini tutafika tunapotaka kufika. Asante sana.
Mwenyekiti hapa anauliza swali.
Mimi naomba nitoe ushauri.
Kasongi.
Alichokisema Mheshimiwa Mbunge Msukuma na mwenyekiti wa wachimbaji ndio sahihi, lakini pia mbunge waziri wa madini kupongeze kwa kuwa na mashaka na jambo hili, na ukitaka kugundua Tanzania lazima ujiridhishe. Mimi nafikiri nashauri ondoa ile hoja kwamba mtakutana na mzee Kadewa, mtakutana na Msukuma. Sema hivi, mtakuwa tafuta wadau kule kwenye madini kule, kuna viongozi wa uchimbaji anawafahamu Kadewa, lakini eneo lingine ambapo unaweza kupata wachimbaji halisi, kuna madiwani wawakilishi wa wananchi, kuna wabunge pia wakina Msukuma hapa. Yaani kuna system kwamba unakwenda kupata watu hawa, lazima upate mwakilishi wa wananchi, kiongozi wa uchimbaji, ndio utampata mtu halisi. Isije katokea kwamba bila kumpata Msukuma Kadewa wachimbaji hao sio halali. Tafuta mbunge yoyote, diwani yoyote, kiongozi wa uchimbaji yoyote, bila kubagua, utapata wachimbaji halisi. Na mimi naamini hao makundi waliopata si walengwa, kwa maana tutaka sisi kama viongozi ili wahudumie wachimbaji, maana wazee anakuwa na mashaka kiasi, lakini pia pengine naomba hivi vitu mjitahidi kuwa na kumbukumbu. Leo huamini kama mwaka huu ulisema tuna vikundi vitatu ambapo tufikia malengo, leo umesema vitano. Kwa hiyo tukikaa tena maonyesho ya sita utasema vikundi. Mimi nafikiri kwa maelezo haya, mimi nashauri jitahidi kuwapata watu ambao wanakaa na wananchi wawakilishi. Ukiondoa madiwani wa bunge, viongozi, kuna viongozi wa uchimbaji, utawapata watu halisi na wanakopesheka. Nirudie kusema aliposema mwenyekiti, hawahitaji fedha, wanahitaji kuwezeshwa. Na tukutoa wasiwasi, kwa sababu mara nyingi mabenki mnaangalia hasara sana kuliko mna tahadhari sana kuliko sema utapotea fedha. Sasa uchimbaji sio kama ule wa zamani. Ukiwafikia wachimbaji, kwanza tukwambie, wanakuwa na uhakika na utafiti wa kutosha pale ambapo wanachimba. Kwa hiyo utapata wachimbaji ambao wangeweza kwenda kwa vifaa wakachimba vichukua hapo hapo sehemu, kwa sababu hapo kuna watu wa teknolojia wanachimba siku hizi kwa uhakika. Zamani kwa maana angalia miti hapo inawezekana. Sasa hivi wanajisia wanakuwa na uhakiki na wizara imekaa vizuri. Kwa mtu kutoa sasa kupoteza, lakini wapate watu wanaotakiwa.
Labda niongeze Mheshimiwa Waziri, kwa sababu niaba yako hahitaji leseni kwanza ya chuo kikuu, njoo hata mimi nikusaidie, nikwambie huyu anaweza, huyu. Kuna watu ambao pamoja na kwamba anachimba ana mali zingine hawezi kukubali kudhalilika kuuziwa vifaa. Kwa hiyo wewe usijini kukopesha wapiga moko, hiyo itakuwa ngumu, hata akishikiki. Wewe kopesha watu wenye leseni. Dhamana ya kwanza ni leseni. Ukishakuwa na leseni huwezi kukimbia ukariski eneo lako likaenda. Unaweza kuzungumza na wizara mkashauriana vizuri kwamba leseni nayo itumike kama sehemu ya dhamana, ili unapokuja kumfilisi mtu uchukue na eneo, uchukue na mitambo. Utaona kama hata wiki ijayo utakuja tena kuleta ile ongorongo ya watatu watatu, utasema mia na vitu vipo unaoya.
Mheshimiwa Kasheku na mzee wangu, tumepokea maoni yenu na pia dhumuni letu hapa na sisi kujifunza. Tutakuja pia kwenye ofisi yako na ofisi ya madiwani tuweze kujifunza zaidi na kupata hivyo vikundi, na stori hii ita improve, ila tupo pamoja, tunaunga mkono juhudi za serikali. Asante.
Migodi yetu ni Ground kwa asilimia 95 Geita. Wao wanaingia na makampuni yanayouza excavator na maburudoza. Lini excavator itaingia duarani kwenye mita 70? Hawajui kama kuna pampu, kuna kompresa, kuna mitarimbo, kuna jeki hama ambazo ndizo zinazokuza teknolojia hii ambayo inatangazwa leo ili tuweze kukua. Naomba hilo walifanye, halafu mwakani watoe taarifa zinazofanana na mikopo, na tutakuwa na angalau hata wawili wataonyesha mfano kwamba huyu tumemwondoa pale amekuwa. Shida yetu sio pesa taslimu, ni vifaa ili tuweze kusonga mbele na teknolojia inayotangazwa mwaka wa 4 sasa tuweze kuona matokeo yake. Asante Mheshimiwa Waziri.
Labda Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako tutatoa hiyo listi ya wachimbaji ambao tumeweza kuwafikia sisi kama NBC, lakini pia nitakaa na mzee wangu waweze kuweza naye kuhakiki hayo majina. Lakini tukishaanza tu kutoa mkopo wa kwanza nitakuja kutoa taarifa kwako, lakini pamoja na mzee wangu kutoka kwenye kile chama na Mheshimiwa mbunge Kasheku, ili wote tuwe kwenye mstari mmoja. Ila ipo listi sasa hivi tunaweza kushare walau tujue haya ndio majina ambayo tunafanyia kazi, na tukishatoa mkopo tena tutaripoti, ila inabidi tuanze japo kidogo.
Mimi naitwa Straton Rafael Mtei, ni mkurugenzi wa baa Smart Park Lounge iliyoko Banana, Ukonga. Tumeanzisha bonanza kwa ajili ya michezo mbalimbali, na kwa njia hiyo basi tutakuwa na uchangishaji wa damu kwa ajili ya mahitaji ya hospitalini, na tunahamasisha watu kuja kuungana nasi kwa ajili ya zoezi hilo. Tunaamini kwamba kufanya michezo ni afya. Tunawakaribisha, kutakuwa na surprise nyingi tu. Kutakuwa na baadhi ya wasanii, baadhi ya bendi zitakazotumbuiza uwanjani pale, na wakaribisheni muje tuungane pamoja kwa ajili ya kuchangisha damu. Kufanyika uwanjani kutakuwa na michezo aina mbalimbali, kutakuwa na kuruka kamba, kuvuta kamba, mipira, jogging na michezo mingine mingi. Kwa hiyo tulidhamiria kwamba baada ya kufanya michezo yote washindi watakuwa aina tatu: mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mshindi wa kwanza atapata zawadi, mshindi wa pili atapata zawadi na mshindi wa tatu atapata zawadi. Na waalikeni nyote tuje tushiriki pamoja. Tutaalika timu kutoka sehemu mbalimbali, Tabata, Kivule, Gongo la Mboto na sehemu nyinginezo. Ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu. Tumejikita zaidi kwenye swala zima la uchangishaji damu kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana wa damu katika hospitali zetu, na tunasikia matangazo mbalimbali yanayotangazwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na serikali. Hivyo basi, kwa kuwa kuna uhitaji mkubwa huo kwa jamii, hasa akina mama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji, ajali za bodaboda, ajali na nyingine, ajali nyinginezo. Hivyo tumeona tuchukue fursa hii kuisaidia serikali katika kuhamasisha watu kuja kutoa damu kwa ajili ya mahitaji hayo.